Moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa Simba Shomari Kapombe. Tunafahamu jana kwenye mchezo wao ambao ulifanyika kule mkoani Lindi, ambapo Namungo alikuwa mwenyeji. Huu ni mchezo wa ligi kuu soka ya NBC. Sasa katika mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC, ilikuwaje? Ni hivi, Shomari Kapombe aliweza kufunga bao moja na kufanya mchezo kutamatika kwa suluhu ya mabao 2-2, Simba wakiibuka na mabao mawili, huku wao pia wakuitwa Namungo wakiweza kuibuka na mabao mawili. Sasa mara baada ya mchezo, Shomari Kapombe katika mahojiano hayo aliweza kuhojiwa na akazungumza kwamba mchezo ulikuwa fresh na nini, lakini sasa kitu kimoja ambacho Shomari Kapombe ambacho kimewashangaza wengi ni pale alipoulizwa kwamba leo ni sikukuu ya Eid. Tunafahamu jana mchezo ulikuwa ni sikukuu ya Eid, Eid ya kwanza. Sasa alipoulizwa kuhusiana na vipi ndugu yetu, hii goli ama hili goli ni zawadi kwa nani ikiwa leo ni Eid, Shomari Kapombe bila kupindisha akasema moja kwa moja analidedicate kwa mama watoto wake. Umeona anaitwa Mama Esther, huku akidedicate kwa kuomba msamaha. Bwana Mama Esther, naomba unisamee, ili goli nalikupa wewe. Hebu msikize Shomari Kapombe mwenyewe hapo sekunde chache ambazo aliweza kuulizwa hivyo.
Goli lako unatoa zawadi kwa nani?
Goli langu mimi linaenda kwa Mama Esther, na naweza kusema kwamba hii ni ujumbe kwake yeye kwamba kuna kosa nimelifanya kwake yeye na forgive me, aweze kunisamehe.
Shukran na pole kwa mkasa.
Umeona kumbe alikuwa amekosana naye na inaonekana kuna mambo hayako sawa kwenye familia, kwa hiyo akapeleka msamaha huo. Sasa walimwengu kama kawaida yao hawajawahi kuacha jambo salama. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wakaenda kutafuta picha ambayo Shomari Kapombe kamposti Mama Esther. Umeona wameshuka, yani posti ya kitambo kinoma, zaidi ya wiki 100 zilizopita, waja wameshuka kuitafuta ile post, na ilikuwa ina comment chache, lakini ukipita sasa hivi ina comment kama zote, watu wanatiririka pale. Ukiangalia comment nyingi ni za masaa matatu, mawili, matano, inaonekana kabisa wameifuata hii posti. Mwingine anasema wifi msamee Shomi wetu. Mwingine anasema jana anavyohojiwa before kuomba msamaha, vile mimi niliona kama Shomari amepungua usoni, yani amekosa kuchangamka. Du, maneno ya Mungu yanasema samee ili usamehewe, leo yeye kesho wewe, utakosea kubwa zaidi. Anasema tupo chini ya miguu yako wifi, tafadhali tunaomba msamee kaka yetu, hakuna mkamilifu na makosa hufanya mwanadamu, chonde chonde wifi msamee bro, hatorudia. Wifi wa taifa, inatosha, adhabu ulimpa, sasa ni muda wa kumsamehe. Kumbuka hafanyi chochote pasi kuachilia, Mungu anatuagiza kusamehe. Pia tambua Shomari wetu kwetu sisi ni zaidi ya lulu. Mama Esther msamee kaka yetu. Mama Esther tafadhali msamee Shomari tafadhali. Mama Esther, watu wanalia, tafadhali msamee Shomari. Angalia kwenye posti watu wanavyomsaidia kuomba msamaha, inaonyesha jinsi gani watu wameguswa. Msamee Shomari Mama Esther, tunakuomba. Mama Esther msamee jamani, please, maisha mafupi hapa duniani. Ningesema Mama Esther chonde chonde, natembea kwa miguu kutoka Ujerumani hadi Dar, msamee mpwa wangu. Umeona waja wameshuka comment nyingi sana sana. Bwana, unaambiwa achana na hao, mpaka mastaa wamefika pale. Kuna Stamina pia, huyu ni msanii wa hip hop, naye amefika pale akashusha comment, ndio mkubwa Shomari Kapombe. Haya, huyu ni mtangazaji maarufu wa muda mrefu anaitwa Salama Jabir, naye alifika akatoa comment, Mama Esther msamee Shomari tafadhali, hatorudia tena kutosonga hatua za mbele zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Umeona, so watu wameweza kutoa comment nyingi sana wakijaribu kumwambia msamaha. Je, itakuwaje? Atamsamea na nini? Endelea kukaa karibu na Msasa Online, tutakupa updates zote kabisa. Hakikisha haupitwi na sisi, au sio? Nasema Msasa kisasa zaidi. Subscribe usisahau. Bye bye.